Na hawa ndio wanawake hatari zaidi duniani. Yaani ogopa sana usije ukakutana au ukaoana na wanawake hawa. Wako wanawake 21. Hii video itakuwa na dakika ndefu kidogo. Hao wanawake wengine wa huko mbele sasa ndo balaa. Kwa hiyo jitahidi uwe mvumilivu. Kama una haraka labda unaweza ukapita, lakini hii video mimi nakwambia mapema, hii video ni ndefu. Na hawa ndio wanawake hatari zaidi duniani, ni hatari, ni dangerous. Ogopa sana kukutana nao. Namba 1, aliyepanga. Hakuna wanawake wanaogopeka hapa duniani kama wanawake ambao wako na mageto. Kwa asilimia kubwa wanawake wanaoongoza kwa uhuni na umalaya ni wanawake ambao wako na mageto yao waliopanga. Hawa wanaliwa sana ovyo ovyo, wanakojolewa na kila aina ya mwanaume. Kwa asilimia kubwa, wengi wao, sijasema kila aliyepanga, wengi wao ni malaya sana, wana viburi na dharau, kwa sababu wanajikuta wanayaweza maisha, ni wajuaji. Ogopa sana mwanamke aliyepanga. Aliona wazazi wake wanambana, wanamnyima uhuru, akaamua atoke aende akapange geto lake ili afanye umalaya kwa amani, kwa uhuru. Kisheria au kibibilia, mwanamke anatakiwa atoke kwa wazazi wake aje kwako wewe mwanaume, sio atoke kwenye geto lake. Hiyo ni marufuku. Biblia imesema mwanamke atawaacha baba yake na mama yake, ataambatana na mumewe. Haijasema mwanamke ataacha geto lake ataambatana na mumewe. Huo ni uongo. Ogopa sana mwanamke ambaye ana geto lake, ni mwanamke hatari sana. Huyu anatumika na kila aina ya mwanaume. Ni raha sana kumuoa mwanamke aliyetoka kwenye chini ya sheria ya wazazi au walezi, kwa sababu amezoea kutawaliwa. Alikuwa ametawaliwa na wazazi au walezi. Ni rahisi sana wewe kumtawala, lakini huyu ambaye yuko na geto lake alikuwa ameanza kujitegemea. Ni ngumu sana kumtawala. Mkiingia naye kwenye ndoa, likitokea tatizo dogo tu anaanza kuwaza, hivi mbona nilikuwa na geto, nilikuwa naishi peke yangu na nilikuwa naweza maisha. Anakuacha, anaachana na wewe. Lakini ukimuoa mwanamke aliyetoka kutawaliwa na wazazi au walezi, ametoka kwenye chini ya sheria ya wazazi au walezi, huyu ni rahisi sana kumtawala, ni rahisi sana kukusikiliza. Lakini huyu ambaye alikuwa ameshapanga geto, huwezi kumtawala na hamwezi mkatoboa kwenye ndoa. Huwezi. Ogopa sana mwanamke aliyepanga, wanatumika sana, wanajiremba sana, wanajua kujipamba kwa sababu wanapamba miili yao ili wapate pesa. Miili yao ndio biashara yenyewe. Namba 2, mwenye madeni. Ogopa sana mwanamke mwenye madeni. Ukipatana na mwanamke ameanza kuambia, oh, sijui nadaiwa wapi, nadaiwa vikoba, sijui nadaiwa, kimbia. Mwanamke mwenye madeni ukipatana naye kwenye mahusiano anaona kama vile amepata benki, anaona vile kama vile amepata sijui nini, kimbia huyu. Namba 3, mwenye matatizo kibao. Ogopa sana mwanamke ambaye yuko na matatizo. Yaani ogopa, kimbia. Oh, sijui mamangu anaumwa, sijui mimi mwenyewe. Unamuoa tu unakuta ana UTI. Kimbia huyu mwanamke ambaye yuko na matatizo. Unaoa matatizo, hauwezi ukamuoa yeye. Kwanza mwanamke mwenye madeni au mwanamke mwenye matatizo, ubongo wake haujakaa sawa. Ubongo wake yani una matatizo, hata kileleni huwezi kumfikisha kwa sababu anawaza matatizo, anawaza madeni. Huwezi kumfikisha kileleni mwanamke ambaye yuko na madeni, yuko na matatizo. Kwa hiyo kimbia mwanamke ambaye yuko na matatizo kibao. Umekutana naye tu anataka uanze kumhudumia kama mke. Mwanamke kabla hujaolewa anayepaswa kukuhudumia kila kitu ni baba yako. Mimi nitaanza kukuhudumia wewe pale nitakapokuoa. Lakini kama upo kwenu sijakuoa, hudumiwa na baba yako. Lakini unakutana mwanamke ana matatizo kibao, anataka wewe uanze kumhudumia kwa kila kitu, kodi, vikoba, sijui umpe mtaji. Wewe hata siku ukija kuachana naye anaondoka na vitu vyako. Kimbia mwanamke mwenye matatizo. Namba 4, mwanamke mwenye tamaa. Huyu mwanamke mwenye tamaa ana uwezo wa kuondoka na mwanaume yoyote, mwenye pesa, mwenye gari, anaenda kulala naye, anamtumia anavyotaka. Wanawake wengi wameponzwa na tamaa. Wanawake wengi maisha yao yameharibika kwa sababu ya tamaa ya pesa, tamaa ya mali na vitu na kutaka maisha ya haraka haraka. Wameingiliwa kinyume na maumbile, wamefumuliwa ovyo ovyo kwa sababu ya tamaa. Wamezalishwa kabla ya kuolewa kwa sababu ya tamaa. Kimbia sana mwanamke mwenye tamaa. Yaani akiona kitu na mimi nataka, akiona sijui nini na mimi nataka. Kila kitu atakachokitamani anataka awe nacho. Kimbia huyo mwanamke, hakufai. Mwanamke mwenye tamaa ana uwezo wa kukuacha muda wowote, akaenda kwa mwanaume mwingine aliyekuzidi kipato au mali. Namba 5, anaicheza vikoba na hana kazi. Huyu ni malaya. Uko na mwanamke una date naye alafu anasema naomba hela ya vikoba. Unamuuliza kwani una kazi au una biashara? Sina. Sasa kwa nini unacheza vikoba huna kazi wala biashara? Eti nategemea tu hela za kuungaunga. Muongo. Huyo ni malaya. Kaa ukijua hilo shimo unaloingia wewe, hauingii peke yako, mnaingia wengi. Mwanamke anayecheza vikoba hana kazi wala biashara na ukamgundua, kimbia huyo malaya. Huyo anadeti na wanaume kwa sababu ya kutafuta pesa, anauza mwili wake. Sasa hivi malaya wako mtaani wamechoka kujiuza kwenye foleni. Sasa wewe zuba. Namba 6, aliyetolewa bikira kabla ya ndoa. Hawa wanawake, maana ya ndoa ni agano, na agano lolote linatakiwa umwagikaji wa damu. Maana ya agano ni kumwagika damu. Si sasa yule mwanaume ambaye alimwaga damu kwenye bikira, kumtoa bikira, yule ndio mume wake. Tunaoa sasa hivi wake za watu. Eti oh, kumpata mwanamke mwenye bikira sasa hivi ni ngumu. Wewe kama umefumuliwa ni wewe peke yako tu. Wapo waliojitunza ndio tutakao waoa, malaya nyie.
Eti unatafuta mwanamke mwenye bikira utampata wapi? Ushafumuliwa wewe, umepoteza bikira zote mbili. Unaanza kusema tutawapata wapi wenye bikira? Wapo, sio malaya wewe uliokojolewa kojolewa ovyo ovyo. Kwa hiyo hao wanawake ambao tunaoa hawana bikira, ni tunaoa wake za watu, na ndio maana ndoa zinavunjika. Ni hatari sana kumuoa mwanamke ambaye hana bikira. Ukimtoa bikira mwanamke wako na ile damu ikamwagika, lile sasa ndo agano la ndoa. Mwanamke ambaye utamtoa bikira ndio mwanamke atakayekuwa anakupenda sana, kwa sababu wewe ndio mwanaume wake wa kwanza. Lakini hao ambao unakuta wameshafumuliwa hawa hawana hata upendo, waongo tu, wanafuata mafanikio yetu. Hata haya mavazi ya harusi, wanawake ambao hawana bikira hawakutakiwa kuyavaa, kwa sababu shela linamaanisha wewe ni mweupe, ni msafi, ni mtakatifu. Lakini mwanamke anavaa shela jeupe, kashafumuliwa, hana bikira zote mbili. Mnavaa mashela ya nini? Vaeni mashela na rangi nyekundu. Namba 7, aliyezalia nyumbani bila ndoa. Yaani alianza kudate na wanaume mpaka akazalia nyumbani. Single mother. Hawa ni wanawake hatari. Hawafai, ni wa kuwaogopa masingle mother. Eti oh, nioe, mimi nilikuwaga bahati mbaya, uongo. Alikuwaga anasaidia na kata viuno kwa yule mwanaume aliyemzalisha. Alafu leo anasema bahati mbaya. Usikubali kuoa single mother, usikubali kuoa mwanamke aliyezalia nyumbani. Tafuta mkeo, oa, achana na hao viumbe. Wanakujaga kwetu kwa sababu ya matatizo. Siku hiyo single mother ukija kumaliza matatizo yake na shida zake, mwanamke ambaye yuko na matatizo, yuko na madeni, yuko na shida, akideti na wewe akamaliza shida na matatizo yake, akapata sehemu ya kujihifadhi, anaondoka kwa sababu hakupendi, alikuja kwako kwa sababu ya matatizo. Usioe single mother. Namba 8, aliyeacha ndoa yake ya kwanza. Mwanamke ambaye tayari kashaikimbia ndoa yake ya kwanza, halafu ana ujasiri wa kuvalishwa pete na mwanaume mwingine kwa mara ya pili, huyo ni malaya. Kama ndoa ya kwanza ilimshinda, hawezi kutoboa ndoa ya pili. Hawezi, hawezi, hawezi. Hawezi. Kwanza ni marufuku mtu kuolewa mara mbili. Huo ni umalaya. Kuolewa ni mara moja. Ili uolewe mara mbili, natakiwa yule mwenza wako awe ameshakufa tayari. Hata kama mlitengana, hakikisha mwenza wake amekufa, amekuwa mjane, huyo ndo atafaa kuolewa mara mbili. Akiolewa, ukioa au kuolewa mara ya pili na yule mwenza wako ambao mmetengana bado yupo, unazini. Subiri kwanza afe. Namba 9, aliacha ndoa kwa ajili ya mwanaume mwingine. Ameacha ndoa yake kwa ajili yako. Hata wewe pia ana uwezo wa kukuacha akaenda kuolewa na mwingine. Msaliti huyo, malaya. Namba 10, anaidharau wazazi. Huyu ni mwanamke hatari sana, anaidharau wazazi. Haheshimu baba yake, haheshimu mama yake. Hata wewe pia hawezi kukuheshimu. Shamba huyo. Namba 11, mwanamke ambaye hana aibu. Hana aibu mbele ya jamii, ana uwezo wa kutamka maneno yoyote mbele za watu, mbele ya baba yake, mbele ya nani. Sifa ya mwanamke aibu, lakini unalichukua unalipeleka geto, halina aibu. Unaenda geto unawasha taa, mnafanya masikini ngono, halioni aibu. Yani halina aibu. Unalichukua unalipeleka geto, haliogopi, halina hofu. Huyo ni malaya. Sifa ya mwanamke ni kuwa na aibu. Ukiona huyo mwanamke wako hana aibu, baba, hapo umeingia chaka, umeoa shetani. Namba 12, mwanamke mgomvi. Mwanamke ambaye yani hapo mtaani kanuniana na mama Abduli, kanuniana na mama Stefano, kanuniana na marafiki zake, kagombana na Hasani, kagombana na Abuduli. Yani mwanamke mgomvi, mgomvi sana, mwanamke mgomvi mgomvi. Hata wewe pia ukimuoa atagombana na wewe. Usikubali kuoa mwanamke mgomvi. Namba 13, aliyepitia mahusiano zaidi ya mawili. Yani ameshakuwa na maex tayari. Kama ndo umeanza lengo la kuoa ukakutana na mwanamke afa akakwambia na maex zangu wawili, baba huyo kimbia. Kwanza huyu swala la kukuacha, sijui swala la kumuacha kwake yeye ni kitu cha kawaida, haogopi. Huyu mwanamke hakufai. Ameshakuwa na maex tayari wawili. Kimbia, huyu hakufai, malaya huyu. Tayari wanawake wanaume wawili washaujua uchi wake. Kimbia, hakufai huyu. Ambaye ameshakuwa na maex, mwanamke ambaye ameshakuwa na maex, kimbia, hakufai huyu malaya huyu. Namba 14, mwenye matusi. Mwanamke ambaye haogopi matusi kwake ni kitu cha kawaida, kutukana yani mbele za watu, yani anatukana matusi makubwa makubwa, anatukana. Mwanamke mwenye matusi, nafikiri mnawajua wanawake ambao wanatukana. Mwanamke unatukana, huoni hata aibu, huna haya, unatukana. Mwanamke ana matusi, huyu atakuja kutukana ukoo wako wote, baba yako atatukanwa, mama yako atatukanwa, yani mtaoga matusi ukoo mzima. Mwanamke ambaye kitu kidogo katukana, katukana, hana hofu ya Mungu, matusi kwake ni kitu cha kawaida. Kimbia huyu malaya. Makahaba malaya ndo wana maneno ya ajabu na machafu vinywani mwao. Kimbia mwanamke mwenye matusi hakufai. Namba 15, aliyeumizwa na mwanaume mwingine halafu amekuja kwako ili umpoze maumivu hayo. Huyu mwanamke hakufai. Ina maana wewe ni mtakatifu, hautakuja kumkosea hata siku moja. Sasa wewe jifanye unajua kupoza watu maumivu. Ameumizwa huko na wanaume wengine na una mwanaume mwingine anakuja kwako, eti usiniumize na wewe. Mimi wale. Kimbia huyu mwanamke hakufai. Wanawake ambao wameshapigwa pigwa matukio hawa, mioyo yao imeshaungua tayari. Msikubali kuwaoa. Oa mwanamke ambaye bado ni mweupe moyoni, hajapigwa pigwa matukio. Huyu ukimuoa ambaye kapigwa pigwa matukio, lengo lake sio kutulia, lengo lake ni kulipa kisasi. Usikubali kuoa mwanamke ambaye tayari ameshaumizwa huko. Kimbia huyu mwanamke. Namba 16, aliyelala na wanaume wengi. Mama yangu. Yaani kila saizi imemwingia, kila mwanaume kampanulia mapaja.
Wanaume hawana idadi. Kashapitiwa na wanaume 10 5. Huyu malaya hakufai. Hata ufanyeje hautakuja kumridhisha. Hautamridhisha kingono, hautamridhisha kiuchumi. Huyu mwanamke ambaye kapitiwa na wanaume wengi, kakodolewa kila shawa anazijua, ndefu fupi, ndo wanaolalamika wanaume na vibamia, hawana nguvu za kiume. Hawa malaya hawa wana masufuria makubwa. Ukiona mwiko ni mdogo basi ujue sufuria ni kubwa. Kapitiwa na wanaume wengi, ukigundua kwamba ukaambiwa kwamba huyu amepitia mahusiano mengi, kimbia huyo malaya. Amechoka, anataka aje afie kwako. Huyo magonjwa kaka ni kitu cha kawaida, utatibia mpaka utakoma. Magonjwa hayajawahi isha kwa malaya. Ana laana, ana mikosi, ana mabalaa. Kimbia huyo mwanamke ambaye kapitiwa na wanaume wengi. Namba 17, aliyejazwa sumu na ndugu au marafiki zake ya kwamba wanaume ni wahovyo. Unajua kuna watu wanaumizwa kwenye mapenzi yao na mahusiano yao huko, halafu zile sumu wanaenda kuwajaza watu wengine. Wewe ambaye unasikiliza hizo sumu, mwanamke ambaye amejazwa sumu na ndugu na mama yake na marafiki zake, hasa wamama wanajaza sumu sana watoto. Huyo mwanamke hakufai. Yaani hawezi kutulia na wewe hata siku moja. Mwanamke aliyejazwa sumu. Mwanamke yupo kwenye ndoa anatoa siri za ndoa, au mwanamke ambaye ndoa yake inasimamiwa na ndugu au marafiki. Kila kinachotokea kwenye ndoa anakipeleka nje ya ndoa, anapeleka kwa ndugu au marafiki. Tena mbaya zaidi anapeleka kwa masingomaza au wanawake ambao washaachikana kwenye ndoa zao, au wanawake ambao hawajaingia kwenye ndoa, au anapeleka siri za ndoa kwa wanawake ambao anajua huyu ni malaya, alafu anapeleka siri za ndoa. Unapata nini? Jifunze kwa waliofanikiwa, sio kwa walioshindwa ndio unapeleka mambo yako ya ndoa. Malaya wewe, shamba wewe. Ogopa sana mwanamke ambaye anapeleka siri za ndoa nje. Namba 18, ambaye hana hofu ya Mungu. Kuna wanawake hawana hofu ya Mungu. Kutembea uchi wao ni kitu cha kawaida, kutukana ni kitu cha kawaida, kupita na kila aina ya mwanaume ni kitu cha kawaida na haoni aibu. Yaani pale mtaani kawavuruga wanaume wote, lakini haogopi, hana aibu. Huyo ambaye hana hofu ya Mungu, malaya huyo, kimbia. Kanisani hakanyagi, msikitini hakanyagi, huyo ni kahaba wa kuzimu, kimbia. Yaani huyo hafai hata kidogo. Namba 19, ambaye hataki kujistiri, anavaa nusu uchi. Mwanamke yote anayevaa nusu uchi atatongozwa na mwanaume yoyote, hata baba yake ana uwezo wa kumbaka. Namba 20, anayejipostisha mitandaoni au status. Mara kwa mara anajipostisha, mara kaonyesha paja, mara maziwa wazi, mara yuko nusu uchi kavaa kinguo cha aina gani, status. Huyu malaya. Mwanamke anayejiposti mitandaoni mara kwa mara na sio content creator, huyu anatafuta kutongozwa na kusifiwa na wanaume wengine. Kimbia. Namba 21, anayependa kufuatilia mambo yanayovunja amani. Ukitaka kugundua mwanaume wako anakuchiti, fanya hivi. Huyu hakufai. Kama ndoa yako ina amani, mahusiano yana amani, ukakutana na video inasema ukitaka kugundua mume wako anakuchiti au mke wako anakuchiti, pita hiyo video. Itakuharibu, utaanza kumchunguza kama kweli anakuchiti. Mwanamke mwingine wa kumuogopa ni mwanamke ambaye ameelewa na baba na mama, lakini sauti ya mama ndio iko juu kuliko ya baba. Baba hana sauti kwenye familia hiyo. Huyo mwanamke ni hatari. Amezoea kusikia sauti ya mama. Baba akiongea mama anambeza na watoto wanasikia. Baba anatukanwa mbele ya watoto, anapigwa mbele ya watoto. Huyo mwanamke na yeye pia hakufai. Mwanamke mwenye tamaa. Huyu mwanamke kila pesa ya mwanaume anatafuna. Eti si wananipa wenyewe, kwani mimi nawalazimisha? Huyu malaya akimbia hakufai hata kidogo. Kwanza analaana huyu. Eti wananipa wenyewe. Ndio maana mnabakwa, mnakula vitu vya wanaume alafu mnaanza kuogopa, mnaanza kukataa makubaliano. Lazima ubakwe. Eti alinipa mwenyewe, kwani nilimuomba? Huyo baba yako huyo anayekupa hela. Kaka yako huyo. Ndio maana mtabakwa sana, mtalogwa. Shamba wakubwa, hao ndio wanawake hatari.